Habari za leo tena dada zangu na ndugu zangu. Na furaha sana kukuongelesha tena. Yesu ni Bwana, ameketi juu ya vyeo vingine vyote vya ulimwengu, chini, duniani na hata juu. Tunampa sifa. Nimekuja tena mchana wa leo nikuongeleshe wewe ndugu. Nikuongeleshe wewe dada, ambaye unasikia ndoa ni mzigo, ambaye unasikia salvation ama wokovu ni mzigo. Sio mzigo tena, maana ulichagua hii njia, wacha kuisikia ni nzito. Kuwa rafiki. Kuna wimbo mmoja ninaupenda sana unasema, there is no one friend like the lonely Jesus. No, not one. No, not one. Hapana rafiki kama Yesu. Hakuna, hakuna. Kwa Kikamba tunasema ni twende twane Yesu mono. Wendo wake ndwiyalyola. Toina monana tamwe ai Yesu. Vayomwe, vayomwe. Your foundation on your relationship has been founded on relationship that is called a friendship. Wakati ulihubiriwa na pastor, labda ulikuwa unahubiriwa kwa crusade, labda ulihubiriwa injili kwa platform ukipita mahali, ama ukawa uko ndani umetembelea kanisa ukasikia habari za Yesu Kristo, ukasema ni wakati wa kumpa Yesu maisha yako. Pastor alisema atakuwa ni mtu wa karibu kuliko wengine wote. Akasema ya kwamba Yesu Kristo atakupanguza machozi. Akasema ya kwamba Yesu Kristo ukimuitisha kitu atakupa. Nami nataka niregelee nimwambie waume, mlipokuwa mnaposa au wadada, mlipokuwa mnaposa au waume, wakati ule, hizo siku nazikumbuka, kulikuwa na penzi moto, kulikuwa na mahali ambapo mnaficha mambo yenu mkiyasema na kucheka na kufurahishana. Kumbuka mlipoanzia, mlianza kwa furaha, mlianza mkiwa na mchechemko mwingi, mkiwa mna hiyo interest ikiwa juu sana. Mbona mnaanza kuweka mambo yenu yawe mabaya? Mbona mnataka kujiaibisha kwa kuweka mambo yenu ya poe? Tumekanywa na Yesu tukaambiwa tusipoeshe wokovu wetu, tusipoeshe urafiki wetu na Yesu, na tusipoeshe urafiki wetu na mabibi zetu na mabwana zetu. Hakuna kitu duniani unaweza fanya bila urafiki. Mumeo umpigie simu, ulikuwa unapiga piga kila wakati na SMS, wakati watu au muongeleshi, hutaki kumuona. Kuliendaje ndugu zangu? Kuliendaje dada zangu? Yesu alikuja tupate wokovu. Nao umekuja katika ile ndoa, watu wapate mpate kufurahishana, mpate kujenga pamoja, mpate kuzeeka pamoja. Mmeanza hiyo safari, mfike mbali pamoja. Wacha kuharibu maneno, wacha kuharibu ndoa na kukaa katika hiyo makao ambayo hayafai. Toka kwa hiyo nyumba, wewe mume ulienda kwa nyumba nyingine. Toka hapo umejificha, dada ambao umeanza kujificha ficha. Tunakuona na macho ya Mungu. Ninawatia moyo asubuhi ya leo niwaambie, tuweke mambo yetu katika urafiki. When you have a friend, kila wakati unataka kumuona. Kama kwa mahali unataka kupapitia, kama yuko mahali unataka kumuona. Nataka niwatie moyo asubuhi ya leo niwaambie, wacha kuweka mtu wako ama mume wako ama mpenzi wako kama ni adui. Lazima umtafute kama rafiki. Eka level ya uhusiano wako kama tu rafiki. Wacha kumuona kama mama, wacha kumuona kama mzee. Weka tu kama rafiki, kama rafiki tu ambaye unaweza mwambia dadi, tupatie 500 ya kutengeneza hivi. Oh dadi, tunahitaji hapa. Nawe ushuke chini, huo unaweza kufika level ya kuongeleshwa. Maana watu wengi wamevalia crown, ukiwaitisha kitu wanasema hiyo kitu unaitisha ni ya nini? Juzi nimekupatia pesa, jana kumefanyika hivi. Hiyo ilikuwa ni jana. Nayo leo urafiki ni wa kila siku. Kama kulikuwa kumefanyika mabaya jana, leo hii inakuwa ni mambo mapya. Yesu alituambia kwamba every day kuna new grace, kuna new mercy. Kwa hivyo nasi tukae katika upya. Ukiamka asubuhi, wacha kukaa na mawazo ya jana, kaa na mawazo ya leo. Ukiamka leo, wacha kuamka na mambo ya juzi. Ni amka leo ukishikilia leo ya kwamba wewe ni mshindi, ukishikilia leo ya kwamba wewe una mpenzi rafiki Yesu, ukiwa unajua ya kwamba mume wangu ni rafiki, watoto wangu ni marafiki na tunaenda mbele.
Wacha kutoa mahusia ya kwako ukipeleka kwa watu. Wacha kusema mambo ya kwako ukiwapatia watu, hawatakusaidia. Mimi nilikuwa huko na nikamwambia Mungu, toa miguu yangu huko. Sasa nataka nimwambie mambo yangu Yesu. Mwambie mambo yako mume wako. Mwambie Yesu mambo yako. Atakusaidia zaidi, atakusikia zaidi. Mwanadamu atakupatia sikio, kumbe huku mdomo unaendelea na kupanga maneno vile atakusema kule nje. Ni wakati wa kuwa rafiki na mwenzako. A friend that sticks closer is Jesus. He sticks closer than a friend. Now stick closer to your partner. Weka zile mapengo zinasikika kwa hiyo uhusiano, yarudi yakuwe mapenzi ya furaha, mapenzi ya kunongonazania. Saa ingine unamwambia my girlfriend, use some nice words. Use some nice words when you are supporting your friend. Saa ingine mwambie my girlfriend, how do you feel today? Muulize leo nataka tufanye nini? Mwambie leo nataka tufanyeje? Chakula ni gani tutakacho kikula? Nimekuwa na mtu nikamuuliza, jamani leo tuandae nini? Akaniambia hiyo ni ofisi yako. Hiyo ni kazi yako. You shouldn't ask me. But we are in this together. Tuko katika hiki kitu pamoja kinaitwa ndoa. Na ndoa ni urafiki. Naomba muwe mnaweza ongeleshana na mume wako, ukamp SMS, my darling, what do you feel? Leo tupike spaghetti, ama leo tukule nyama, ama leo wana tufanye nini? Akwambie leo, my darling, we are not eating at home. Leo hatuli nyumbani. Twaenda pale tukajiburudishe leo na watoto wetu. Tumetoka katika misingi ya urafiki. Kwa nini? Leo nataka kuzungumzia ndoa yako iwe ni rafiki. Urafiki, weka msingi iwe ni urafiki, natural friendship. Because that is a friend. Umemwona kama kitu kizito, ni kwa kuwa umemnunulia chakula, ukamlipia rent, ukamtengenezesha nywele. Kama ni mume unaona umempatia watoto, umemfanyia hiki, umemfanyia kile, unaanza kusikia uzito. Nataka mchukue uhusiano wa mapenzi ama wa kindoa kitu kama kirahisi tu cha foundation ya urafiki. Yesu anatuita marafiki, akasema there is no greater love than this. Hakuna upendo ulio mkuu kuliko huu, ya kwamba nimekufa kwa ajili ya dhambi zenu na mimi ni rafiki yenu. I call you friends. Yesu anatuita marafiki. Alikuwa rafiki wa Ibrahimu, maana alipomtest alienda mpaka akapeleka mtoto Isaka kwa mlima. Nawe lazima ukuwe tayari kubeba mzigo wa rafiki wako. Lazima uwe tayari kutembea na huyu rafiki. Yesu amekuchagua na amenichagua tuweze kuonyeshana mapenzi. Tumuonyeshe mapenzi kwa kumwabudu, tumuonyeshe mapenzi kwa kumuishia, tumuonyeshe mapenzi kwa kutoa fungu la kumi, tumuonyeshe mapenzi kwa kusaidia wengine ambao hawajiwezi na sisi tuna uwezo. Tumuonyeshe mapenzi kwa kwenda kuwaambia wengine habari za Yesu na kuwaleta katika wokovu na katika mwangaza. Nawe uweke urafiki wako katika ndoa yako iwe hivyo. Muongeleshe mwenzako. Ambia Mungu akupake kinywa chako mafuta ya utamu ya kumwongelesha mwenzako. Inawezekana. Mwambie mwenzako akutoe bitterness. Mwambie Mungu akutoe bitterness ya kumwona mwenzako na ule uzito wa weaknesses. Muone katika strength ya kesho. Maana kesho yaja na inakuja na mazuri. Tomorrow huyu mtu na mdharau anaweza kuwa ndio mtu ameketea kiti cha heshima. Utaweza kumface aje? Utaweza kumuona aje? Mke wako leo hafanyi kazi, kesho anaweza kuajiriwa akakuwa mtu important ama mtu wa maana. Mheshimu kwa sasa hivi amekuzalia watoto. Muone mtu wa maana. Mumeo anaweza kuwa sahii amefutwa, ni rafiki yako. Mtreat kama rafiki. Wacha kumuona kama mzigo. Mwambie my darling, sikukupenda tu kwa sababu ya kazi. Najua kazi utapata. Hii kidogo tumepata, kama ni mchicha na ugali tunakula na furaha. Kama tumetengeneza kitu kidogo ambacho tuko nacho, githeri ya mahindi 3 na maharagwe kota, tutakula na furaha. Maana kesho inakuja na inakuja na mazuri. Kesho inakuja na inakuja na mapya. The new mercy of God is with us always. Watu wa Mungu, tusitukane kesho. Unapomtukana mtu leo, unatukana kesho yake. The tomorrow of ours is coming. Na inakuja haraka sana. In 2 years, in 3 years. Atakuwa ni ule Janet ulikuwa unamuona. Atakuwa ni ule Janet ulikuwa unamuona. Itakuwa ni Janet ambaye amebarikiwa. Nami nataka nikuone na macho ya Mungu. Nataka nione ndoa yako na macho ya Mungu. Sitaki nikudharau. Nataka nione mmekosana leo, msameane, mzidi na kupendana. Pale ambapo hapana pamekosekania ama mmekosania, muweze kurekebisha na muweze kuendelea. Fuel, weka fuel hapo, unaona unasikia pamekwama. Shtua shtua hizo nati, uzifunge funge. Maana urafiki lazima uangalie nati imefunguka wapi. Ni kama wewe na gari, uangalie ni wapi kutafungwa ndio safari iendelee. Watu wangu, nawapenda. Na penzi letu na Mungu ndio penzi la kwanza. Ametupenda ndio tunamngojea. Nawe penzi lako na mume wako ni la kwanza pia.
Maana hakuna mwenye unaweza lala naye kitandani ukamfanyia yale ambayo unafanya kule. Ni wewe na mpenzi wako, na mnayajua wawili, hatuyajui sisi. Na tutayaingililia. Mama yangu ataingililia, ndugu zangu hawataingililia. Nawe nataka nikwambie, ndoa yako na mume wako iwe ni urafiki tu. Base it on the foundation of friendship. Weka tu urafiki. Nawe mtu wewe uki-SMSiwa, my love I miss you, nawe reply with something nicer. Na ka emoji hapo, ka love, sijui naekango aje jamani. Eka ka emoji ya love hapo chini. Na uweke ka hug. Na kengine kako na face ya kusmile, Na kengine ka kiss, mwa, mwa, mwa. Do something. Reply back. Sisi wamama tunapenda kudanganywa na tuvitu twenye tunafurahisha ndoa. Hata waume wanapenda hivyo. Even in fact I say men are children in heart. Tuwadanganye danganye, tuwafurahishe furahishe, hata kama ni ile ya uongo kidogo, ingawaje kwa Mungu hakuna uongo. Tufurahishane ndugu zangu, na tuweke mapenzi yetu na mahaba yetu katika mstari tu mmoja wa urafiki. A friend loves at all times. Even if ako kwenye mountain gani, they love at all times. Yesu anatupenda hata wakati tumeenda kwa dhambi. Anasema alikufa kwa sababu yetu tungali dhambini. Kwa hivyo hatupendi saa hii ati tumemjua ama tumemsikia. Alikufa hata kabla tumjue. That's how much he loves us. Na wewe ndio hivyo hivyo. Bwana, mama, upendo wako uwe katika urafiki. Urafiki, hata mume anakuja mnasaidiana hata kutengeneza kamchele. Anakuambia hii kamchele leo tuweke na kakarot ndani. Hii nyama usipike kabla hujachemsha. Urafiki. To like just little children. Yesu alisema ufalme ni kama watoto wadogo. Na mtoto mdogo anajua kupenda, hata adui yako ataenda kumsalimia na msalimiangi. Anamwambia, hey, mama Eunice ni mzuri sana, na umuongeleshangi. They don't know that. Hawajui. My friends, I admonish you. Tuweke mapenzi yetu na ndoa zetu katika urafiki. Urafiki unavunja kila mistari yote. Unavunja kila ngome zingine zote, na Mungu atatubariki. Tuweke urafiki wetu na Mungu ukae juu pia. Rafiki utaomba. Kama wewe ni rafiki wa Mungu utaomba. Utamwambia siwezi safari bila wewe. Na kama uko katika ndoa na mume wako utamwambia, my darling, you know hii safari haiwezekani bila wewe. Tulichaguana tuende pamoja. It is likewise, my friends. It is the same. Let us fight through. I love you guys. You are my best friends. I love you so much and I'm praying for your relationships. Zikafanye kazi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Roho Mtakatifu na Bwana wetu Yesu Kristo. Zifanye kazi. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, zifanye kazi in the name of Jesus. God awanaurishie hizo ndoa zetu zenu na mahusiano yenu yaweze kupamba moto kwa utukufu wa jina la Mungu wetu aliye juu. Amen. I love you so much.